Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Muda aliokuja katika manispaa yetu na mambo tunayoyaona yanafanyika katika manispaa yetu ya Sumbawanga mjini. Na nitoe pongezi kwa madiwani kwa pande zote mbili kwa ushirikiano wanaoonyesha kiutendaji kazi, kuto kujali itikadi ya vyama vyao. Na tukienda kwa namna hiyo tutafika pale tunapopataka katika halmashauri yetu ya manispaa ya Sumbawanga mjini. Kikubwa ushauri wangu ni kutembelea maeneo yenye itilafu katika halmashauri zetu. Yako maeneo yenye matatizo makubwa, na nyinyi madiwani ndio wenye dhamana ya kuleta katika halmashauri ili yaweze kutekelezwa na kufanyiwa kazi. Ziko shule zina shida, tusijali madarasa tu, tuangalie hata na vyoo vya mashule haviko bora sana. Tutakamata wazazi kwamba vyoo vibovu, ukienda tunakopeleka shuleni watoto hawana vyoo. Ushauri wangu, naombeni mtembelee hizo sekta ili tuweze kufika kwenye malengo tunayoyataka katika halmashauri zetu. Pia niwatakie safari njema huko mnakokwenda, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkajifunze, msiende kushangaa tu.
Inakwenda kwa kasi. Hongereni sana waheshimiwa madiwani wote kwa umoja wenu wa kushikamana, na hatimaye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaonekana sasa unakwenda vizuri kwa mshikamano. Hongereni sana. Nikushukuru sana Mstahiki Meya, nikupongeze sana Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kasi kubwa hiyo unayokwenda. Nendeni nayo, wananchi wanaelewa nini mnafanya na wanaona sasa, na pongezi ni kubwa. Nimshukuru sana Mheshimiwa DC, ametoa maelekezo, tuyazingatie hayo maelekezo kwa manufaa ya Sumbawanga yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama chama tunakupongeza sana, unachapa kazi. Sumbawanga mjini iko shwari, sikukuu zimepita vizuri, kamati ya ulinzi na usalama inafanya kazi nzuri.
Tulitoa matangazo kwamba tutapokea maombi yanayoishia tarehe 31 mwezi wa 12. Na ninavyozungumza timu yangu inaendelea kuvipitia vile vikundi. Haya maombi ya Januari kuendelea tutayashughulikia katika robo ya tatu. Kwa hiyo tujiandae muda utakapofika kwa ajili ya utoaji wa mikopo. Hali ikiruhusu, mwezi wa pili tutakuwa na hafla ya utoaji wa mikopo. Na kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliagiza awe anakaribishwa, tunaomba utusaidie kufanya mawasiliano ili tuweze kujua lipi litaweza kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, yote haya ni kwa sababu tumepeana ushirikiano na tunapata mapato yanayotusaidia kutimiza masuala ya kisheria kama kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Lakini binafsi tukushukuru mkuu wa wilaya na waheshimiwa madiwani wote. Mpaka sasa leo nasimama hivi, tumeshakamilisha miundombinu. Tulikuwa tunahitajika walau tuwe na madarasa 40, lakini kwa sasa tumefanya ukarabati wa madarasa 45, na sasa wanafunzi wote ambao walibaki ambao ni sawa na 2077, nasimama kusema kwamba tutawapokea na wote wataingia kwenye madarasa na tutabaki na ziada ya wanafunzi 500 kama wapo waweze kuingia. Kwani ombe kupitia baraza hili basi serikali ya mkoa kwa kushirikiana na wilaya muweze sasa kuturuhusu ili tuweze kufanya selection ili walau wanafunzi hawa waweze kuchukuliwa. Basi mahitaji ni makubwa. Kupitia elimu ya bila malipo, mahitaji yamekuwa ni makubwa sana kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza wakatuchangia chochote. Basi tunaomba mjitokeze kuchangia viti na meza ili wanafunzi wetu waweze kuendelea na elimu ya sekondari.